Ule Point Zero bi.
Tatusangana na nani nduku chane Amisi Mwanuke, tatusangana kano a Point Zero.
Mwakole vala obe obe
Tusangana kyano
imocho nombota Ewa ubwila kabisa.
wa ubwila.
Baada ya Mheshimiwa Kamanda Daltoa Ubwela kuchukua kijiji cha Mikenge, alimwalika ndugu Amisi Mwanuke, mtangazaji wa habari wa Radio Television Ngyoku, awasili kwa kuhakikisha kwamba kijiji cha Mikenge ni chini ya ulinzi wa wazalendo pamoja na jeshi la serikali. Naye Mheshimiwa Daltoa Ubwela alikuja kumsubiri kwa kumpokea ndugu Amisi Mwanuke Biosa Amasa katika kijiji cha Point Zero. Ni hapo walikutanana kabisa na kupokeana kwa shukurani kubwa sana. Na mheshimiwa journalista mtangazaji wa habari ndugu Amisi Mwanuke alikuwa akibeba madawa kwa kuletea watoto wetu walioumia katika shamba la vita. Shukrani kwamba kwa wazalendo wote wanaotufata kwa makini na wazalendo wote wanaosapoti watoto wetu, wazalendo ambao wamechukulia silaha hapo kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, maana tuko kabisa katika kijiji cha Mikenge, Point Zero, Rugezi na eneo mbalimbali ambao watoto wetu wanazidi kushambulia vita siku kwa siku, naye adui anazidi kupoteza vijiji, watu, mali, silaha na vitu mbalimbali. Tueleze hakika ya kwamba wengi wao wanaanza kujiripoti kurudia katika jeshi la serikali, na wale walioshikwa mateka eneo kama Goma na eneo mbalimbali, wanajeshi hakika waliwaingiza ili waje kufia katika tarafa la Fizi na Mwenga. Kwa sasa wanaanza kujiripoti kabisa na kutupa silaha na wao kuelekea kwenda Kinshasa na sehemu zingine, ili waende huko kusafishwa tena kichwa, akili, ili wazidi kuwa wanajeshi halali. Wandugu wasikilizaji, mlisikia kwamba Point Zero ni mikononi mwa adui ni uongo, kwamba Mikenge ni uongo, na tunawahakikisha kwamba kwa siku chache ndugu Amisi Mwanuke atakuwa kabisa akiwaonesha picha za Minembwe, sababu ni tayari tulishachukua picha kwa mbali, na kwa sasa sisi wenyewe tutafika pale kwenye uwanja kubwa, uwanja wa ndege na hospital na masomo na soko na vinginevyo mtaviona katika ma video zetu, na tunakuita ujiabone katika Radio Television Ngyoku pamoja na Ebembe Television. Hapo kuna habari za shamba la vita kinaganaga tena kikweli kabisa. Basi wandugu wasikilizaji, twasema asante na Mungu azidi kuwabariki. Tuko kwenye shamba la vita.